Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena nitambue uwepo wa dada yangu Subrina Msuya ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Sportpesa, lakini pia kushoto kwangu yupo Trans Amplink ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko Sportpesa. Leo hii wameamua kuja kujumuika na sisi klabu ya Yanga kama mdhamini mkuu kuja kuwahabarisha sasa nini wamekiandaa kwa ajili ya wananchi kuelekea kilele cha siku ya Mwananchi. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha dada yangu Subrina Msuya ili awahabarishe rasmi ni nini kama Sportpesa wametuandalia kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Dada yangu Sabrina, karibu sana.
Habari za asubuhi. Moja kwa moja ningependa kuanza na kuwashukuru kwa uwepo wenu hapa, lakini vile vile Simon nakushukuru sana kwa mwaliko huu pamoja na uongozi mzima wa Yanga. Leo tupo hapa sisi tukiwa kama wadhamini wakuu wa Sportpesa Wiki ya Mwananchi, tukiwa na taarifa juu ya ushiriki wetu. Tumekuwa tuki sponsor timu ya Yanga kwa muda wa zaidi ya miaka 7, lakini vile vile tulikuwa tukishiriki katika matamasha mbalimbali yanahusiana na timu na klabu kwa ujumla. Kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, tukiwa kama Sportpesa tunatarajia kushiriki katika zoezi zima la usafi ambalo litakalofanyika siku ya Jumatano. Kwa hiyo kama Sportpesa tukiwa na wafanyakazi wenzetu na uongozi mzima wa Yanga na mashabiki wa timu ya Yanga, tutakuwa pamoja katika kufanya juhudi za usafi pale hospitali ya taifa Temeke, lakini vile vile tutashiriki katika jogging na supu ambayo itaenda kwa jina la Sportpesa Supu Day. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha mashabiki wa Yanga kushiriki vilivyo katika Sportpesa Supu Day, lakini asubuhi tukutane kupasha misuli, kutembea kidogo. Baada ya hapo itafuatiwa na zoezi la supu. Mwisho kabisa, ningependa kuwakaribisha mashabiki wa klabu ya Yanga kujitokeza kwa wingi katika kilele cha siku ya Mwananchi tarehe 4 mwezi wa 8 pale Taifa. Tujitokeze kwa wingi tukiwa na jezi zetu. Sitoongea zaidi kuhusu Sportpesa tumewaandalia zawadi gani. Ningependa kumkaribisha mwenye kitengo chake, mkuu wa kitengo cha masoko, aweze kumalizia hilo. Asante sana.
Habari za asubuhi. Kabla sijaanza ningependa kuwashukuru kwa muda wenu. Pia kuwashukuru Yanga na viongozi wake kwa kutukaribisha kama wadhamini wa kampuni ya Sportpesa. Kuongezea kutokana na Sabrina alichokielezea, sisi kama kitengo cha masoko tumeandaa campaign ambayo tutakuwa tunaianzisha kuanzia leo kwa mashabiki wote wa Yanga ambao pia ni wateja wetu wa Sportpesa. Tutakuwa tunagawa jezi zilizotoka za msimu huu na pia kutakuwa kuna giveaway za tickets za mechi ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi huu wa 8. Na hizi tickets ni za VIP. Kwa hiyo experience ambayo mashabiki na wateja wetu wakijua kwamba sisi hatufanyi jambo dogo. Kama ni tickets tunatoa za VIP kwenda juu, na jezi nadhani mmeziona jezi zetu kama hii niloivaa. Jezi zinapendeza sana, kwa hiyo tuna uhakika kwamba hizi giveaways watu watakuwa wanazisubiria. Pia kama Sabrina alivyosema, Jumamosi itakuwa Sportpesa Supu Day, na tungependa pia kuwakumbusha wateja kwamba Jumamosi pia Super Jackpot itakuwa inawasubiri kwa shilingi 1,000 wanaweza wakapata ushindi wa bilioni 1,200,000 kwenda juu, milioni 200 kwenda juu. Pia tungependa kuwakumbusha mashabiki wa Yanga kwamba waendelee kutufollow kwenye mitandao ya social media. Sisi tunapatikana Facebook, Instagram, X, YouTube na TikTok. Kote tupo. Na pia kuwakumbusha kwamba channel za kupanga mkeka tupo, tuna tovuti yetu ya sportpesa.co.tz, lakini pia wanaweza wakatumia mobile app yetu inapatikana Android na iOS. Na pia tuna USSD yetu ambayo inaonekana kwenye bana pale.
Kwa hiyo tunawashawishi wateja wetu kwamba unavyo enjoy mechi pia unaweza ukapanga mkeka wako ukashinda mkwanja wa maana. Asanteni.